Lakini bado kuna grupu kubwa sana la waandishi wa habari, na hii semina yetu au washa yetu inahusu zaidi sana kuhusu mambo ya majadiliano kuhusu uzalishaji wetu kupitia vyombo vya habari na kuelekea Tanzania ya viwanda. Sasa katika haya tumeshawafundisha kina mama, tumefundisha makundi ya vijana, lakini tunashukuru kwamba tulikuwa tuna mradi mmoja kule Shinyanga, tulifundisha vijana zaidi ya 360 kule Shinyanga ambao walipata nafasi ya kutengeneza majiko bora, yaani majiko mazuri sana, majiko sanifu, ambalo mmoja wapo nafikiri liko hapa. Vijana, hebu njoni msimame kidogo hapa kwa mkoa lione hilo jiko kwa jinsi tulivyowafundisha hawa vijana. Moja kwa moja baada ya kuwafundisha kupata elimu ile ya nishati mbadala, wametengeneza jiko kama hili, na hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari walipata nafasi hata ya kwenda Nairobi kushindanishwa kule, na wamesoma kule wakarudi wakatengeneza product kama hizi. Ni kitu ambacho kwa kweli sasa hivi kiko kwenye soko na kinafanya kazi vizuri sana. Lakini si hivyo tu, hawa vijana tumewapa elimu ya kutafuta masoko pamoja na kutafuta mikopo. Tayari wamesha kule vijana wenzao wameshapewa greenhouse, wamepewa mkopo wa greenhouse. Sasa hivi wanalima kilimo cha mboga mboga kule Shinyanga. Kwa hiyo wako vizuri. Lakini tunachofurahi ni kwamba baada ya hii elimu kupata hii elimu, wao tayari moja kwa moja sasa wameelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Hivi sasa hivi wamefungua workshop zao. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha sana. Lakini pamoja na hayo, kuna makundi humu tayari yana mabwawa ya ufugaji wa samaki. Elimu hii tumeitoa na hasa hasa zaidi sana kumuunga rais wetu mkono juu ya Tanzania ya viwanda.
TPSF ni taasisi ya sekta binafsi Tanzania ambayo kazi kubwa ni kuandaa majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kwa ajili ya kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji katika nchi yetu. Tumekuwepo kwa miaka 20 iliyopita, tuko mwaka 98 na mwaka jana tulifikisha miaka 20 ya kuanzisha kwetu, na kila tukiangalia nyuma tunaona tumefanya mambo makubwa sana. Mengi mheshimiwa ni yale ya majadiliano tu kati ya serikali kuu na serikali na sekta binafsi kitaifa, pamoja na kuanzishwa na majukwaa ya TNBC ambayo ni jukwaa la kitaifa, lakini kuna majukwaa yale ya mikoa ambayo ni RBC na DBC, yani Regional Business Council na District Business Council, ambazo najua Mwanza pia zinafanyika. Nashukuru sana. Yote hayo yalianzishwa kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira mazuri ya biashara katika nchi yetu na hasa kukuza uwekezaji. Sisi kwa kweli tunao wanachama zaidi ya 300 ambao ni vyama vya wafanyabiashara kutoka mikoa, kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kila sekta. Mheshimiwa, niseme hakuna sekta ambayo hatupo, labda ni ya fishing ambayo hatupo, ya samaki hatuko. Tunataka tutafute wa vikundi vya samaki hapa wa wanachama wetu wa TPSF. Pia hatuna chama cha ICT, kila tunataka pia tukiunde, lakini vyama vingine vyote, sekta zote zipo katika TPSF na wote tunawashirikisha kwa kuwa na bodi ambayo tumeunda katika muundo wa cluster. Wanachama wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumewaweka katika makundi kama kilimo, tuna vyama 41. Vyote hivi ni kundi moja tu na wana mjumbe wao mmoja katika bodi ya TPSF, lakini mjumbe huyo huyo ndiye anayekuwa ni mjumbe wa TNBC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunakuja na ajenda ambazo zinaanzia kwenye grassroots, kwenye mikoa, kwenye wilaya. Tunakaa nazo, tunazitengeneza vizuri, na kuna ajenda ya kitaifa. Tunaenda kwenye TNBC na kujadili, kufikia mwafaka. Kufikia mwafaka basi tunakaa na wafanyabiashara wenzetu, tunapa taarifa nini cha kufanya na tunafanya maendeleo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tupo leo hapa kwa sababu tunataka kwamba wafanyabiashara wetu nchini hawa tu wakilishi kwa sekta, kwa zone ya Ziwa, Lake Zone, kuwawezesha wafanyabiashara wetu waweze kutumia media, vyombo vya habari kuweza kutangaza biashara zao. Sisi tumegundua kwamba wafanyabiashara wengi Tanzania hawajui kutumia vyombo vya habari ili kuweza kuendesha biashara zao. Ndio maana tumesema kwamba tuanze na kanda ya Ziwa, kwa sababu kanda ya Ziwa kwanza ina biashara nyingi, na pili ina wajasiriamali wengi sana. Watu hawamjui kanda hii ina wajasiriamali wengi sana. Kwa sababu tuanze na kanda hii kuwaunganisha kati ya sekta binafsi na waandishi wa habari, kujadili tufanye nini ili wafanyabiashara wetu waweze kutumia vyombo vya habari kuweza kuendeleza biashara zao. Tumekaa tangu jana hapa na leo pia tutakaa kujadili tufanye nini, na wameongea mengi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na changamoto ambazo wanazipata, ikiwa ni pamoja na gharama za utangazaji, ikiwa ni pamoja na kutokujua kuelewa mambo hayo. Kwa leo tunaye mwezeshaji wetu ambaye anajaribu kueleza jinsi gani ya kufanya. Kwa kutoka leo hapa mheshimiwa, wanatoka hapa wakiwa na ujuzi wa jinsi ya kutumia vyombo vya habari, na wakienda makwao mikoa yao wanaenda kwenda kuelezea nini tufanye ili tuweze kuendeleza biashara zetu kwa kutumia vyombo vya habari. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi tumejaribu kuangalia nchi za nje, wanasema best practice, kwa kwamba kumbe wenzetu vyombo vya habari vinatumika sana kusaidia wafanyabiashara. Vyombo vya habari vinatumika sana katika kuja kutangaza matakwa ya wafanyabiashara. Akasema hapana, lazima na sisi tutumie vyombo vya habari. Na bahati nzuri katika nchi yetu sasa hivi hapa kila zone kuna vyombo vya habari. Lazima vile vya kitaifa na vile vya kikanda. Na vyote viko hapa mheshimiwa, kwa ajili ya kuanza kufanya nini? Kuweka pamoja waweze kuendeleza ili wazo letu la kumuunga mkono rais wetu katika masuala ya kuwa na Tanzania ya viwanda.
Semina hii muhimu sana. Mara nyingi sisi, labda nisiseme sisi, mimi na wengine wachache, huwa tunatizama watu wa aina gani wamekaa sehemu, ndio tunafikiria mkusanyiko huo ndio una umuhimu sana. Watu wangekuta wakuu wa mikoa wanne watano hapa, saa pale kikao kilikuwa cha maana. Lakini mimi nataka kusema umaana wa mkusanyiko wowote ni ajenda ambayo wanaijadili. Hiyo ndio umaana wa kikao chochote. Mnaweza kuwa mmekaa watu ambao mnadhaniwa ni wa maana, lakini mkawa mnajadiliana upuuzi. Lakini mimi kikao hiki kilichonifanya nije ni kwa sababu wa umaana wa ajenda yake, kwamba ajenda ya ujasiriamali ni ajenda ya msingi sana kwenye serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu tunapozungumzia uchumi wa kati, tunapozungumzia uchumi wa viwanda, inaanza na wajasiriamali wa ngazi yenu. Ukienda huku China tunapopaimba leo, nilikuwa nasoma mahali fulani, kwa hiyo inawezekana takwimu nitakazozitaja zisiwe halisia sana. Zaidi ya 60% ya makusanyo ya mapato yao yanatokana na wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wa kati. Ni kama 40% tu ndio inatokana na wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa. Na kwenye uchumi, wachumi waliobobea wanatuambia ukitaka uchumi wako uwe imara, lazima hizi biashara ndogo ndogo na biashara za kati ziwe imara zaidi na ziwe nyingi zaidi kwenye uchumi wako, ndio uchumi utakuwa imara. Sasa hiki kilichofanywa na TPSF ni kuonyesha jinsi gani TPSF wametoa kipaumbele kwenye kuunga mkono juhudi za serikali za kuimarisha uchumi kwanza wa wananchi wetu mmoja mmoja, lakini kwenye vikundi na mwisho wa siku uchumi wa nchi. Na mimi niseme tu, na kila mara nasema napopata fursa ya kuongea na watu kwamba mimi siamini kama Mtanzania mmoja mmoja Hatujaelewa suala la kujiimarisha kiuchumi, tutakuwa na uwezo wa kukaa hata kama ni mkuu wa mkoa, bado concept ya ujasiriamali, concept ya kujiimarisha kiuchumi, hata we mwenyewe hujaielewa, hujaijaribu, utakaa kuhadithia wengine. Mimi siamini kwenye hilo. Mimi watu wanasema watu wasiwe, mimi nafikiri tunachopambana nacho wala kisipotoshwe. Tunapambana na ufisadi na wizi. Hatupambani na ujasiriamali na ubunifu na kufanya kazi kwa bidii. Kama mkuu wa mkoa hukatazwi kufuga ng'ombe kisasa, ukazalisha, ukawa na kiwanda kidogo cha maziwa, labda na product zingine, bidhaa zingine zinazotokana na maziwa. Hukatazwi kuwa na kiwanda kidogo cha sabuni, hukatazwi kuwa na duka. Na mimi na wasiwasi wangu binafsi, ukiwa na viongozi malofa, kupata maendeleo nayo ni shida. Kwa sababu sasa unakuwa na mkuu wa mkoa ambaye hajanywa chai, unategemea anaenda mtaani anakuta watu wanapambana. Hivi uzoefu wa kuwashauri watoke kwenye hali yao ili wawe kwenye hali bora zaidi ameupata wapi, wakati yeye mwenyewe hata chai hajanywa? Hatari yake ni moja, unaweza kukuta ni umezungukwa na kundi kubwa la walalamishi ambao wakati mwingine, ndugu zangu nyie ni mashahidi, wakati mwingine tunapoteza muda mwingi sana kwenye kulalamika, hata kwa mambo yako binafsi. Nguo umevaa imejikunja, haijapigwa pasi. Ah, mimi bwana TANESCO bwana. Wewe unamwambia mtu mkuu wa mkoa TANESCO bwana. TANESCO unamwambia umelipia kuunganishwa umeme? Kuna umeme wa REA unapita kwenu hapa 27,000 tu.
Basi.
Sasa TANESCO bwana, nchi hii bwana. Sasa hivi na hizi 27,000 Mheshimiwa Magufuli kazishusha kutoka kwenye 300,000 mpaka kwenye 27,000. Wewe unachosema nchi hii bwana wakulipia na 27,000. Sasa lazima tuelewe hizi dhana. Ukombozi huu wa kiuchumi tunaosema Tanzania itaenda kwenye uchumi wa kati, lazima kwanza tutoke tukaeleweshane kwamba kila mtu na hakuna mtu ambaye amewahi kufa kwa kufanya kazi. Mheshimiwa Rais aliingia na hii slogan, hapa kazi tu. Mimi nataka kusema nilipata bahati ya kukaa baadhi ya maeneo duniani hapa, watu wanafanya kazi mpaka masaa 18 katika saa 24. Mtu anafanya kazi saa 18 hajalala wala hajapumzika. Sasa tunakaa sisi tunashangaa, alafu mtu badala yeye mwenyewe kufanya kazi, kwa sababu wewe mwenyewe usipokuwa umeleta maendeleo huwezi hata kumshauri mtoto wako afanye kazi, kwa sababu huna uzoefu. Wewe uzoefu wako ni uzembe. Kwa hiyo mtoto akiwa mzembe huwezi kumshangaa, na hata huyu mtoto, hata vijana hawa kumlaumu inaweza kuwa ni shida, kwa sababu yeye angejifunza wapi ufanyaji kazi kama wewe mlezi wake au kiongozi wake au mzazi wake ni mzembe? Mfano mzuri alionao ni wa uzembe. Kwa mimi nataka kusema wajasiriamali, mimi nikiona kundi la wajasiriamali hivi napata matumaini sana kwamba sasa tunakokwenda ni pazuri. Unapopata watu ambao wameamua kutoa muda wao kusema wapate maarifa, kwa sababu kitu kingine kikubwa, ndugu zangu, hakuna kitu chenye gharama kubwa duniani hapa kama maarifa. Mimi sio mdini, lakini mimi ni Mkristo. Kuna tofauti ya kuwa mdini.
Ukitwa mdini maanake kidogo unakaushabiki. Mimi Mkristo. Mimi nina ndugu zangu Waislamu, wapagani. Maanake mimi nimetoka Usukumani, huku bado kuna wapagani. Kuna maeneo mengine wapagani wameshaisha. Sasa mimi niseme tu, mimi ni Mkristo. Hata kwenye Biblia iliandikwa, na nafikiri kwenye Qur'ani kuna mistari na support kwamba ilisema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa
Maarifa.
Kwa maarifa ni jambo kubwa sana. Kwa mimi hapa ushauri wangu, hebu jitahidini kupata maarifa yanayotosha. Na mimi nasema inawezekana maarifa haya sio yanayokulenga moja kwa moja, lakini mimi naamini kwa siku hizi mbili huwezi kutoka hapa ukakosa, ukawa umekosa kabisa cha kuondoka nacho cha kwenda kufanyia kazi. Na wakati wowote mimi niseme kama mjasiriamali na sio mjasiriamali, mimi zamani sana mzee mmoja aliniambia kila inapotokea fursa jaribu kuokota kidogo tu. Mwisho wa siku utajikuta unauelewa mkubwa sana. Na hata kwenye jamii ukiona mtu analalamika lalamika, ujue huyo maarifa yake madogo au taarifa alizonazo ni kidogo. Mara nyingi ulalamishi unatokana na uhaba wa taarifa au maarifa. Mara nyingi mtu mwenye taarifa na maarifa anapoteza muda mwingi kimya kimya kufuta huo upungufu. Mtu asiye na pesa kimya kimya utamkuta anajaribisha vitu na anatumia nguvu nyingi. Unaweza kumcheka, anapoteza muda, lakini baada ya muda mfupi utakuta amepatia eneo fulani na ameshalijua katika kujaribisha kwake, na sasa lile eneo analitilia nguvu zaidi. Hawa vijana hapa walionyesha jiko hili, natumaini mpaka kufikia kwenye level hiyo walikutana na mkinzano mkubwa sana, aidha kwa wenzao, kwa watu wanaowakatisha tamaa, lakini hata wenyewe naamini inawezekana hata kwenye kundi walianza wengi, lakini sasa hivi labda ni wachache. Sio kwamba walifukuzana, waligombana, inawezekana wengine walikata tamaa tu, matumaini hawayaoni. Na bahati mbaya binadamu tulivyoumbwa, tungependa kuwa na vitu vya haraka haraka, na bahati mbaya dunia ilivyo, vitu vya haraka haraka ni vichache na ni vitu ambavyo vina ajali nyingi. Vitu ambavyo vinataka muda ndio vingi na ndivyo vizuri vyenye matokeo marefu na makubwa. Na kwa sababu kundi hili naliona lina vijana wengi, mimi niseme vijana, serikali ya awamu ya tano, tusipoteze muda mwingi kusema vyuma vimekaza. Kila jambo ukilitizama vizuri linatoa fursa. Leo kilimo ni fursa kubwa ya kidunia. Idadi ya watu inaongezeka sana hata kwenye nchi yetu. Kwa idadi na binadamu ni mtu ambaye ana mahitaji tokea anazaliwa mpaka anakufa. Na hitaji moja kubwa la binadamu, hata akitembea bila nguo, akiwa mtupu, lakini hawezi kulala na njaa. Hata akiwa kichaa, akiwa na tatizo la akili, nitumie lugha nzuri, ni lazima ataenda jalalani kutafuta cha kuokota. Sasa hapo manake unaambiwa kwamba hapa chakula ni fursa. Kwa ukijipanga vizuri, na leo mnaunganishwa na wanahabari kwamba ukajitangaza na kujitangaza, usifikirie kwamba unatakiwa leo kuanza na jiko lako ili vijana ukaanza kujitangaza dunia nzima. Unaweza kujitangaza hata kwenye ngazi ya mtaa wako tu. Inawezekana mtaa wako watumiaji wa nishati ambayo inaendana na jiko lako ni wengi sana.
Ukiamua hata kutembea tu kwenye mitaa yako miwili mitatu iliyokuzunguka, unaweza kukuta unahitajika kutengeneza majiko ambayo wewe yatakuchukua mwaka mzima. Ile unaweza kumkuta mtu na jiko lake yuko Shinyanga, anasema lazima niende Mwanza. Hatukatazi, hatuzuii, lakini nasema kuna fursa ambazo zinaweza kuwa na gharama nafuu zimekuzunguka, labda hujatoa habari tu. Mimi nasema wakati mwingine hata kuzunguka tu ni nyenzo mojawapo ya ufikishaji habari na kujitangaza. Wewe unasali kanisani, kumuomba mchungaji wako tu kwamba baada ya ibada, kabla hajafunga, akuruhusu wewe kijana ambaye ni mwanausharika, ni muumini pale, mwanajumuiya, kutangaza tu kwamba kuna soko, kuna kitu hiki kinapatikana kwenye usharika wetu, na kijana ni huyo hapa muumini mwenzetu. Hiyo tayari umeshatangaza. Lakini wanahabari wapo, unaweza kutumia. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, teknolojia imetusaidia sana. Unaweza kuanza kidogo kidogo, ukakaa na wanahabari wakakutengenezea ukurasa wako, ukafikisha, ukashangaa umetengeneza soko ambalo litakutoa kwenye hatua moja kukupeleka kwenye hatua nyingine. Lakini mimi niseme wanahabari sasa, kwa upande wa wajasiriamali, wanahabari tusaidiane. Mimi na bahati nimewahi kuishi kwenye vyombo vya habari. Tusaidiane. Wakati mwingine wanahabari wanaogopwa na jamii. Hili ni tatizo lingine kubwa. Kwa sababu moja, kuna wakati, na mimi nasema, na wala simlaumu mwanahabari yoyote au chombo chochote cha habari, kuna wakati ilionekana yani hii jamii ya wanahabari ni walipuaji tu. Yaani wenyewe ukitaka kukutana nao, wewe jihusishe na jambo la hovyo. Unajua ni kama wale, sijui sio neno zuri sana kutumia, kuna wale nzi fulani wale. Ukitokea mzigo sehemu lazima utawaona tu, wala hujui wametokea wapi. Mimi sitaki kutumia hilo, lakini nataka kusema ilijengeka picha kwamba yani ili wanahabari wakukaribie lazima kuwe na jambo la hovyo. Sasa ilifika mahali watu wakawa wanaona kumsogelea mwanahabari ni kukaribisha hatari. Lakini mimi nasema ni wachache. Mimi nimeishi kwenye hiyo industry. Wengi hawako hivyo. Lakini lazima sasa sekta ya habari ifanye jamii kubwa zaidi ielewe nafasi yao, kwamba jukumu la kwanza la habari ni kuhabarisha, la pili ni kuelimisha, la tatu ni kuburudisha. Lakini nafikiri kuna baadhi ya maeneo lazima tukiri, na wala kukiri mapungufu si udhaifu, ni kigezo kimojawapo cha kuonyesha ujasiri na uimara, kwamba tuna haja ya vyombo vya habari kushuka chini. Kwanza wananchi waelewe. Wakati mwingine wananchi wa kawaida wanadhani vyombo vya habari ni vya wanasiasa tu na viongozi hivi. Hii kwa sababu ukitizama taarifa ya habari utaona kila linalotokea pale ni la mkuu wa mkoa wa Mwanza, ni la waziri fulani, sijui ni la mkuu wa wilaya, sijui ni la mwenyekiti wa chama fulani, ni la diwani, ni la nani. Bado paka leo vitu vinavyofanywa na wananchi wa kawaida ambavyo ni vingi sana. Kwa sababu ukituchukua sisi viongozi wote wa kisiasa na wa kijamii, inawezekana tusifike hata 2% ya Watanzania milioni 55. Maana kuna asilimia zaidi ya 98 ya wananchi wa kawaida na ndio ambao wanafanya nchi iende. Kwa hiyo mimi niombe wanahabari tupate fursa ya kurudi kwenye jamii kwa wananchi na tuwabebe wananchi wetu, kwa maana ya kwamba leo vijana hao wametengeneza hili jiko. Mimi nasema hii ni story ya habari ya kutosha. Na inawezekana story hii mwanahabari akaitengeneza, akapita maeneo matatu manne ya watu wanaotengeneza majiko haya banifu, sio anaita sanifu. Majiko haya sanifu Na yakawafanya vijana wengi wengi na wajasiriamali wengi wengi wakavutika kwenye sekta hiyo, na ikatusaidia kwenye kujenga uchumi wa viwanda vidogo, lakini ikatusaidia vile vile kwenye kuboresha mazingira yetu, ikatusaidia vile vile kwenye uchumi wa kaya zetu. Mwisho wa siku umoja wa nafuu zote hizi utaleta uboreshaji wa uchumi wetu. Nasema hii ajenda yenu ni ajenda nyeti sana. Na wanahabari, mimi nafikiri wakati mwingine best dialogue nyinyi ndio nasikia ndio wenye mambo haya. Siku nyingine mkae na hao wazee, muite wanahabari tu kuwaweka kwenye engo ambazo kwenye ajenda ambayo itawashusha chini, ajenda ya kubeba story. Wazungu wanasema success stories za watu wa kawaida. Unajua bado sisi tatizo letu ni moja. Ndio maana hata watu wengi sana wanakimbilia sana kwenye siasa, kwa sababu bado kuna mentality ya kudhani mafanikio makubwa yako huku tu. Kumbe huku watu hatujawabeba vya kutosha ili wawe role models, wawe watu wa mfano kwenye jamii. Na mimi nasema wanahabari wana uwezo huo mkubwa sana. Na mimi nasema haswa kwenye mkoa wangu tayari wanafanya kazi kubwa nyingi, lakini mimi nasema bado nafikiri na mimi ninashauri wanahabari tushuke chini kule tukabebe stories za watu wa kawaida. Mimi naamini hata mimi kama mkuu wa mkoa nikiona juhudi za mtu wa kawaida ameweza kufanya ikafika juu, hata mimi inaweza kunifanya nikajifikiria sana kwamba huyu mtu amewezaje kufanya hivi. Kwa hiyo inaweza kunisaidia hata mimi kunijenga kwenye kufanya na kuweka juhudi kwenye mambo yangu zaidi, hata kwenye uongozi wangu tu. Nikiona hiyo hadithi inaweza kunisaidia ninapoenda vijijini, ninapotoa mifano, natoa mifano halisi ambayo inahamasisha wananchi. Wakati mwingine tunabaki na mifano ambayo ya kufikirika tu, sio halisi ambayo wananchi wanaweza kwenda wakaiona. Leo tuna watu wanafuga samaki. Ni story ambazo katika mkoa wetu wa Mwanza kwa mfano, au kanda ya Ziwa, mikoa iliyoko hapa. Nimemwona ndugu yangu wa Muleba pale, tunafahamiana siku nyingi kweli. Lakini kule kuna watu wana mabwawa ya samaki pale. Pale Muleba, wakina nani wale, kama unaenda kama Chumu pale kwenye bonde pale, maarufu. Lakini nasema watu wangekuwa wanachukuliwa pale, wanaenda kwenye hizi tours. Watu wengine wanafikia samaki lazima uende Vietnam, uende China. Hapa kuna watu wanafuga samaki. Jana mimi nilikuwa Sengerema. Kuna wafuga samaki wakubwa na ni wa Tanzania, na wanaenda kwenye viwango vya juu sana sasa hivi. Mtu anavua tani 10 kila baada ya miezi mitatu. Sasa watu wanafikiria lazima utoke nje ya Tanzania. Kumbe kuna watu hapa hapa nchini wanafanya kazi za kuigwa. Jana mimi kuna vijana wamekuja, vijana watatu wanatafuta eneo la kuweka eneo la kiwanda kidogo, hata hawajasajiliwa, wanatengeneza masufuria na wanaiusha hizi aluminium za kuokota hizi scrap hizi. Wanatengeneza masufuria karibu 100 kwa mwezi. Na ni vijana tu wa mtaani. Nawaandikia, nawaambia mmeandikishwa. Wanasema ndio tunataka kwenda jiji pale, mkuu wa mkoa tuelekeze tukasajiliwe kama kikundi cha uzalishaji mali. Nilishangaa sana. Kwa mimi nasema kuna vitu vingi, kuna watu wanafuga kuku kwa kiwango cha juu sana. Leo mimi siamini kama bado Tanzania, Mheshimiwa Rais alisema, sijui kama sijaona ile sheria yake na katazo lile, kuacha kuingiza mayai kutoka nje ya nchi. Mimi hapa Mwanza leo kwa ufugaji kuku uliopo wa mayai na nyama, siamini kama tunahitaji kuwa na kuku kutoka nje ya nchi. Lakini sasa kilichobaki ni watu. Unaweza kukutana na mtu kaja kununua kuku mjini, ametoka Kiseke na kuishi kule. Lakini kule Kiseke mimi najua wafugaji kuku wengi tu. Kwa hiyo manake huyu kuku anayemfuata huku mjini gharama yake itakuwa kubwa, kwa sababu usafiri wa kwenda na kurudi na ile adha ya muda ule, kwa sababu hatupigi gharama ya muda ulioupoteza. Kwa hili swala kuunganisha na vyombo vya habari na kuweza kutangaza bidhaa zetu, Kwenye maeneo yetu, mimi nafikiri itatusaidia sana. Na ni nyenzo kubwa sana, kwa sababu dunia ya leo ni dunia ya kutambulika. Watu wasipojua wewe uko mlango wa pili una bidhaa gani, yaani ni sawa na haupo tu. Kwa sababu soko la leo linataka mtu kukujua. Ingawa kujulikana gharama yake ni moja. Lazima ukitaka kujulikana na bidhaa yako, lazima iwe na ubora ambao wale wanaotaka kukujua wanahitaji. Ni kama mimi kama mkuu wa mkoa nikitaka nionekane sana, lazima na mimi nijilinde kwa kuonekana kwenye jamii kwamba ni msafi. Hakikisha kuwa na kashfa nyingi, hata kujulikana sitataka, kwa sababu ni hatari. Sasa hata kwenye bidhaa kujulikana manake kutakulazimisha uwe unatangaza bidhaa yako, na lazima uweke sifa za bidhaa yako na ikubalike. Kwa sababu ukitangaza bidhaa ikapata fursa ya kwenda sokoni, bidhaa hiyo itaporomoka mara moja kama ubora wake ni wa mashaka. Kwa sababu sasa hata matangazo yatakayotembea, kila mtu atasema hili jiko bwana, linaonekana zuri tu, lakini linakula mkaa kweli. Sasa hapo tangazo lako linakumaliza. Lakini ukishakuwa na jiko na mtu akalitumia akajaribu na likaonekana kwamba mkaa unaotumika ni mdogo sana kwa siku, mtu yote atalikimbilia hilo jiko kwa sababu anajua litamshushia gharama ya mkaa au kuni. Kwa hiyo mimi niseme semina hii niwashukuru sana TPSF kwa kuamua kuja kufanyia semina hii Mwanza. Lakini mimi niseme kwamba niwape moyo na niseme hili mnalolifanya ni la maana sana, haswa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu rais anachokisema kimsingi, kila mtu afanye kazi. Na dunia nzima kazi za kuajiriwa, kazi za mshahara, dunia nzima, sio Tanzania tu, ni chache. Leo ukienda Marekani kuna tatizo la ajira. Ukienda China ndio kabisa. Ukienda Uingereza ndio kabisa. Ukienda Ujerumani ni hakuna utakakokwenda. Ajira hizi za kuajiriwa moja kwa moja kwenye mfumo wa umma zimetosha? Hazitoshi. Lakini wenzetu tunawasifu kwenye maendeleo kwa sababu kada ya chini ya ujasiriamali, kada ya kati ni kubwa sana. Na uzuri wenzetu wameshatiana moyo sana. Kila mtu ana matumaini na kila mtu anajua nitaanza hapa, nikiweka bidii nitafika mahali fulani ambapo patanifanya niweze kujikimu kwa maisha yangu na kupata ziada. Na mimi niseme, usifanye shughuli ambayo haikupi ziada. Kubali unapoanza sawa, lakini lazima lengo lako ni kwamba ikuletee tija kubwa zaidi, ili uweze kuwekeza zaidi kukuza shughuli yako, lakini sio kuwekeza kukuza shughuli tu, lakini na kubadili maisha yako na ya familia yako na yanayokuhusu. Hiyo ndio mantiki ya kitu chochote. Ukishakuwa binadamu wa kawaida ukafanya jambo ambalo halina tija kubwa kwenye kukutoa wewe kwenye ngazi moja ya maendeleo kupeleka kwenye ngazi nyingine, jambo hilo litakuwa la kijinga tu. Lakini mambo yote huwaga yaleti tija yanapoanza. Kwenye msingi kuna kazi kubwa ya kufanya, lakini unapokuja huku juu sasa ndio matunda yanafanya nini? Yanakuja. Hakuna mti unaozaa kwenye ngazi ya chini, hiyo itakuwa ni mboga mboga tu. Lakini ukitaka haswa kupanda mti mchungwa, huwezi kuutegemea umeupanda hivi mwaka wa kwanza ukaanza kutoa matunda. Huo mchungwa utakuwa ni sumu. Lazima utakaa mwaka wa kwanza, wa pili, hata hii michungwa hybrid inachukua miaka miwili unaona matunda. Kama ni mnazi itachukua miaka miwili utaona matunda. Kazi sasa ni ile kumwagilia. Hii miaka miwili una gharama ya kumwagilia na kuweka mbolea na kupalilia na kuulinda usivamiwe na wanyama. Sasa gharama yote hii inakula kwako. Lakini ukitegemea kwamba baadaye utavuna matunda, Na yatarudisha hizi gharama na utavuna zaidi, utapata faida kubwa zaidi na utapanua hata shamba lako la michungwa. Kwa natoa tu mfano wa jinsi ya kuenenda kwenye sekta hii, lakini mimi niwapongeze sana. Mimi natumaini wana Mwanza, na kwa kiwango kikubwa wanahabari wengi hapa nilioona ni wa Mwanza kwa kiwango kikubwa, najua na mikoa mingine wanaweza kuwepo, lakini nawategemea nao wakitoka hapa wataanzisha programu maalum za kuwabeba wajasiriamali haswa wa chini na wakati, ili waweze kuchangia zaidi kwenye mkoa wetu na taifa. Baada ya kusema hayo, nimetumia muda mrefu kidogo, mtanisamehe, lakini nitangaze rasmi kufunguliwa kwa semina hii na niwatakie kila laheri na maazimio mema. Asante. Asante.